Kwanza nianze kwa kusema kwamba baada ya utumishi wangu katika serikali kwa muda mrefu kwa miaka 20, kiuzoefu niliona kwamba sasa wakati umefika wa mimi kugombea nafasi za juu. Kilichonisukuma ni kuwa ningependa niwahudumie wananchi katika ngazi ya juu, hususan Wazanzibari wote kwa ujumla wao, na kwa maana hiyo baada ya uzoefu huu nimeona sasa ni wakati mwafaka.
Najua moja kati ya kazi kubwa ulionayo ni kuendeleza yale yote yaliyofanywa na serikali ya awamu ya saba. Vipaumbele vyako ni vipi hasa Mungu atakapokujalia kuingia madarakani?
Niseme tu kwamba serikali ya awamu ya saba imefanya kazi nzuri sana, na kuna mambo ambayo wameanza hawajamaliza na yapo ambayo yamekamilika. Pale ambapo wao wameishia ndipo pale ambapo mimi nitaanza. Vipaumbele viko vingi, nitapata fursa ya kuvieleza baadaye.
Mimi namalizia, unasema umejifunza kwa Dr. JPM hasa katika kupambana na rushwa, ubadhirifu na uzembe, utakuwa mkali. Kuna watu wameanza kuogopa, wanasema Zanzibar hawakuzoea kuongozwa kwa ukali ukali, unatakiwa uwe maridhia. Hili nalizungumzaje?
Wasiwe na hofu kwa wale ambao hawana tatizo hilo la rushwa, uzembe, ubadhirifu, hawana sababu ya kuwa na hofu. Lakini wale ambao wana tatizo hilo kwa kweli wawe na hofu tena kubwa sana, kwa sababu hapo ndipo hasa tutapoweka mkazo wetu.
Tunakwenda katika uchaguzi, Mheshimiwa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Wakati wa uchaguzi ndo hata mabeberu wanaingiza mikono yao, na kama hatukuwa makini hata amani inatetereka. Wito wako upi kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu?
Niseme tu kwamba sasa hivi wakati serikali ya awamu ya saba inamaliza muda wake, tumeishi katika kipindi hiki cha miaka 10 kwa amani na utulivu na usalama, jambo ambalo limetuwezesha kupata mafanikio ya kimaendeleo. Kwa hivyo tukiondoa amani hatutapata maendeleo. Mimi wito wangu kwa wananchi wote, tuhakikishe kwamba tunadumisha amani yetu ili tuweze kupanda maendeleo ya haraka.
Asante sana.
Kuna kauli ulizungumza kwamba utakuwa mkali sasa kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli. Kwa nini ulitoa kauli ile kwamba utakuwa mkali sasa au utakuwa mpole?
Swala ni moja tu, ni kwamba unapotaka kutekeleza programu zako za kiserikali ni lazima watu wote muende sambamba. Wale ambao wamezoea kula rushwa, wale ambao ni wadhibirifu wa mali za umma, wale ambao ni wazembe watakurudisha nyuma ukiendelea kuwachekea. Kwa hivyo ndio maana nikasema hivyo kwamba kwa sababu nataka tuwe tuna maendeleo ya haraka, ni lazima mambo hayo yote yashughulikiwe kwa nguvu zote.
Na mapokezi yamekuwa na shamra shamra kubwa. Unayozungumziaje? Umepokewa kwa shamra shamra kubwa.
Nimefurahi sana kuona umati huu na bila shaka ninategemea sasa, nimepata faraja kwamba tutaweza kushinda kwa kishindo, kwa sababu hii ni sehemu tu ya wananchi ambao wengi wamefurahi na tuko mbioni sasa kwenda kwenye uchaguzi ili tuweze kushinda.